Na ziara hiyo na wakati sherehe za wanafunzi waliofanya vizuri katika mtihani wa KCSE wa mwaka 2024 zikiendelea, wazazi na viongozi wa shule wameshauri serikali kushughulikia changamoto za kudumu katika mfumo wa ufadhili wa vyuo vikuu. Wameiomba serikali kuangalia vigezo vinavyotumika kukusudia kuhakikisha wanafunzi wanaopangwa ama wanapangwa vyema katika mfumo huo wa ufadhili, huku wakielezea wasiwasi wao kwamba huenda wanafunzi wengi wakakosa kusoma katika vyuo vikuu kwa kukosa fedha au kupangwa vibaya katika mfumo mpya wa ufadhili.
Nafikiria serikali inafaa kuja na mbinu ya vile inaweza kusaidia wazazi ili hawa watoto wote kama sasa Thika High 355 ni idadi kubwa, na ingekuwa ni furaha kama wote wanaweza kuingia, kusiwe na mzazi labda atahisi kwamba labda amekosa uweza wa karo.
If a student was unable to pay school fees at secondary school level, and then they are required to pay even more money at the university, it means this is a student who will definitely not get to the university. And we would urge that we give some consideration to that so that we do not lose students who have qualified and who have worked hard.
The model should also consider, do a clear review of households. And when students complain that their house, the way the model has graded them is wrong, then it would be reasonable that the government even calls parents to go and help in clarifying where they sit in that model.
My appeal to the government would be to ensure that